Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Wanaitwa foreign machineries in Ukraine. Foreign machineries, mashine za kigeni, wanajeshi wa kigeni wako nchini Ukraine. Haya yamegundulika baada ya kutekwa kwa mji wa Avdiivka. Mji huo wa Avdiivka uliotwaliwa na Urusi umepelekea kugundulika kwa wanajeshi wa Poland karibu na mji huo. Kuna pia wanajeshi wa Georgia. Uingereza na wanajeshi nchini Ukraine wakisimama kule kwa jina la wakufunzi. Marekani ina wanajeshi nchini Ukraine wakiwa pale kwa jina la wakufunzi. Mara nyingi sana Urusi imeshambulia hoteli nchini Ukraine. Urusi imeshambulia migahawa na magorofa makubwa makubwa. Taarifa zinazokuja kutoka pale ni kwamba ile hoteli iliyoshambuliwa, ile migahawa inayoshambuliwa na hayo majengo yanaitwa apartment yanayoshambuliwa yanakuwa na waandishi wa habari wa kigeni, yanakuwa na wageni wa kigeni toka nje ya Ukraine wanaoenda kuitembelea Ukraine. Ni wageni gani hao? Putin alishasema kwamba yeye akipiga sehemu anakuwa na malengo yake. Akipiga sehemu anapiga kuangamiza silaha za NATO. Akipiga sehemu anapiga kuangamiza magara ya silaha, anapiga kuangamiza foreign machineries, anapiga kuangamiza kambi za wanajeshi wa kigeni nchini Ukraine. Haijalishi hizo kambi ziko wapi, ziko kwenye jengo gani, yeye anapiga tu. Ndo kazi yake, ndo makombora yanayorushwa kutoka Urusi kila siku kuelekea nchini Ukraine. Hivi Urusi ingekuwa inapiga tu inavyojisikia nchini Ukraine, sasa hivi Ukraine ingekuwa na hali gani? Kwamba aamue tu kushambulia maeneo, ashambulie tu anavyotaka, Ukraine sasa hivi ingekuwa imejaa magofu. Lakini majengo yanayoshambuliwa nchini Ukraine ni majengo yanayohifadhi foreign machineries, ni majengo yanayokuwa yamegeuzwa kambi za mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine, ni majengo yanayotumika kuendesha ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine kuishambulia Urusi. Na sasa imedhihirika wazi kwamba mashine hizo, wanajeshi hao wa kigeni wamethibitishwa wa kwanza kutoka Poland na Georgia na nchi nyinginezo, wamenaswa katika mji wa Avdiivka. Hii ni vita kati ya Urusi na NATO. Hii siyo vita kati ya Urusi na Ukraine.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.